Bwana nisikilize bana mzee wangu. Nisikilize basi, nisikilize nikwambie sasa.
Toka! Toka, toka!
Sasa nitoke niende.
Toka bwana, toka, toka!
Basi nisikilize nikwambie ninachotaka kuongea.
Toka hebu toka. Toka, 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 toka.
Mambo gani hayo sasa?
Toka! Mimi kila siku nateswa kwa ajili yako na mwanangu napigwa kila siku kwa ajili yako. Hapa usije unafuata nini?
Kwa hiyo unavyo mimi ninachofanywa mimi wewe unafurahi kabisa. Anachonifanyia mwanao kila siku ananitesa, wewe unafurahi.
Mimi nishachoka, anza usije sasa hapa.
Sasa nisije kivipi wakati mimi nimekuja hapa kutoa mashtaka yangu bwana wewe?
Sitaki. Mashtaka sio nini?
Mimi kuna mpango ambao nataka.
Wewe mzee, leo nimekuja kwa ajili yako. Sasa nisikize kwa makini. Si binti yako alijifanyia mjanja kunitesa mimi? Sasa leo nakuonyesha show.
Na bora umekuja. Huyu leo huyu mzee huyu leo atatutambua. Hizi nywele hizi lazima tukunyoe leo wewe. Maana yake wewe na mwanao mnasumbua sana. Inuka juu.
Hivyo mmeamua mje kunitesa mimi nyinyi wawili. Wewe unakuja unanipiga mtama, eh? Wewe unao unanisema vile mwenyekiti. Sasa sikilizeni. Mimi si unajua mimi mzee chako, mimi mstaafu wa jeshi. Nenda ndani kuchukua bastola yangu. Na kuweni watu wawili na kuchanganya watu wawili na kuweni.
Kachukue njoo nayo. Kachukue njoo nayo.
Nenda kuchukueni.
Wewe basi tola gani wewe usichanganye
Kachukue.
Haya, nenda
wewe.
Kachukue.
kuchukua, nenda kuchukua.
Njoo na kiwembe tunyoe na nywele hizo kabisa.
Kachukue. Kachukue nakwambia.
Muone.
Wewe vipi wewe?
Mmekimbia eh? Kaeni, mmekimbia. Kula leki. Kaeni ngikuteni utumbo sasa hivi. Mimi ndio mwanajeshi mstaafu. Sisi tuna mbinu nyingi jeshini. Ile tisha toto tu kula leki. Nilifanya hivi tu. Mkimbia wenyewe. Kula leki. Njoni tena muone. Sisi tuna mbinu nyingi wanajeshi wastaafu. Enzi ya Nyerere hiyo. Kula leki. Msuguri hapa mimi hapa. Fa mchezo nini? Njooni tena.
Wewe bwana upo?
Wewe unanijua mie?
Wewe usinibanie sauti bwana. Wewe si nani mshikaji wewe ulikuwa hapa mtaani siku mbili mbili tatu hizi sikuoni. Ulikuwa umeenda wapi kwani?
Bangi sasa hivi ni mbaya kwa kweli kabisa, bangi zinaharibu vijana. Hivi wewe una akili timamu? Mimi na wewe tushakuonana lini? Ndo mara ya kwanza tunaonana. Wewe wanjua mimi wanjua, ushakuoniona wapi? Haya niambie.
Labda macho yangu yamepofuka. Lakini wewe nakufahamu bwana. Wewe mshikaji tulishadumu sana hapa mtaani. Na nishakupa adili za mademu fulani hivi unitafutie demu.
We baba, wewe nisikilize.
Sio wewe.
Hivyo vidredi vyako hivyo tena wewe wa Muhimbili kabisa wewe. Wewe unaonekana bangi, tena bangi haswa zimekaa kichwani. Wewe sio wa Muhimbili, wewe sio kukaa hapa sasa hivi. Wewe ni wa Muhimbili wewe. Na tena hivyo vigoli vyako hivyo nahisi wewe uchawi. Wewe wamekuloga wewe sio bure. Wewe akili hauna.
Basi sawa, hakuna shaka kama mimi ni macho yangu ndo mabovu, hamna shaka ndugu yangu. Samahani lakini kwa kufananisha, samahani. I'm sorry for kwa kufananisha na mpumbavu mmoja, sababu hata wewe wenyewe ambaye ilikuwa namtazamia kuwa ni wewe ni mjinga tu kama wewe. Kwa hiyo samahani kwa kukufananisha na mpumbavu mwenzako eh. I'm sorry.
Kwa mimi mpumbavu.
Ndio maana akasema samahani, mimi kosa langu mimi nililofanya ni kukufananisha wewe na mpumbavu mwenzako. Nisamee.
Unanikosea wewe. Nakwambiaje? Unanikosea, ngo nikufungie vizuri nsuri. Nitakutoa busha siku nyingine usirudie tena. Ukiniona kamdomo, kamdomo punguza kamdomo. Umenielewa eh?
Unaenda wapi kwa hiyo?
Naenda kwa mwenyekiti.
Sikiliza, mwenyekiti ni mimi. Sasa hivi madaraka yamebadilika. Mimi ndio mwenyekiti wa huu mtaa. Huko napoenda naenda kufanyaje?
Nimeshakwambia muda tu, muda mrefu nimekwambia wewe akili hauna. Mwenyekiti gani unakaa kwenye kiti kama hiko? Mwenyekiti anaga viti kama hivyo vibovu vibovu. Mwenyekiti una videdi? Mwenyekiti unavaa vidala chini. Wewe umevurugwa eh? Wewe sio nzima wewe.
Njoo nikusaidie, mimi ndio mwenyekiti.
Kasaidie bibi yako kandomo. Mwenyekiti gani una kandomo? Punguza kandomo yako.
Sikiliza we mpemba feki, mpemba mavi. Mimi ndio mwenyekiti.
Hebu kwenda huko.
Amini. Sawa, nenda utarudishwa tu. Hapa sasa wao waniamini. Sasa kwa sababu hawaniamini, mguu wangu nikamfurumushe mwenyekiti anipe mihuri kwa lazima, sababu mimi nakosa na vitabu vyote, nakosa muhuri tu. Yaani leo mbwai mbwai nipate mihuri nikae kwenye kiti kile. Yaani leo
Asubuhi tu Juma Jicho yupo bwat, siombe umvuruge yeye. Juma tajali, Juma mia yusho, ugomvi na yeye mwite Juma Jicho.
Kwa nimefika au nimepotea njia? Ah, na uhakika ndo hapa hapana akili timamu mie. Mwenyekiti! Mbona langu mwepesi? Wa mwenyekiti weje? Toka tuongee, niko nje hapa. Mkuu wa mkoa. Mwenyekiti! Ina maana unisikii humo ndani? Kwanza kwa tafuta hela umejifungia ndani. Mwanaume mzima unaogopa jua. Wa mwenyekiti we. Ah. Mimi nakugongea muda wote kumbe upo chooni. Sasa mbona uitiki? Ungesikia hapa habari za hela au ungetoka kelele? Unatoka unanifungia fungia zipu mimi mkeo. Au unanitafutia nini wewe? Mbona tabia za ovyo? Haujafunza kwenu eh? Haya niambie, nakuita muda wote uko unafanya nini huko chooni?
Alafu nikwambie kitu kimoja, hapa sio kwa mwenyekiti. Na uondoke sasa hivi. Polisi wanakuja hapa. Kuna maiti iko ndani huko.
Ah.
Kwa hiyo wewe sasa ukijichanganya hapa, watapita na wewe.
Hii.
Naomba uondoke. Hii umeshangaa shangaa.
Mbona kama picha la Kihindi hilo?
Picha la Kihindi wapi? Ondoka kabisa, ondoka.
Mkojo.
Ondoka.
Haya.
Mkojo nenda kakojoe huko nje huko. Vipi huyu? Yale yale. Lakini huyu mbona kama mgeni? Wewe Mpemba?
Abe.
Wewe Mpemba, hujaondoka bado?
Ah, sijaondoka bado, ninasubiri maiti nione live live maana naonaga kwenye TV tu.
Sasa kumbe wewe ni mgeni mtaa huu eh?
Ah, mie mgeni lakini sina kamba mguuni.
Sasa sikia, mimi sio mwenyekiti. Mwenyekiti yupo kijana moja hivi ana nywele nywele hivi. Yule ukienda kwake anafata taratibu zote, atakuandikisha, ana mihuri, kila kitu anacho yeye. Kwa hiyo ukienda pale utamalizana naye bila shida ya aina yoyote.
Mkoja kwanza hapa sijakusikia vizuri ama sijaelewa macho yangu. Sijaamini kinachoendelea kwenye miguu yangu. Huyo kijana huyo unasemea ndo hivyo vinywele vyake kati ya ile rangi ya pilau.
Bas, hapo hapo ndio huyu.
Ah, hii.
Vipi tena?
Jamani.
Unamfahamu?
Moyo wangu umefanya pa. Lakini wewe sio mwenye. Sawa. Mimi nimekuelewa. Mimi nimekuelewa vizuri. Lakini ubaya ubwege. Yaani ni zaidi ya ubaya ubwela aise. Nimemfanyia kitu mbaya yule mwamba sana kama atanielewa mimi.
Nini tena umefanya? Umegombana naye?
Tatizo yule amekaa mvuta bangi wale wa Muhimbili wale. Akili zake naona kabisa hazipo sawa. Kwa nini umempa mwenyekiti? Hamkona watu wa maana?
Sasa yule pale, yule ndio utaendana naye. Hana shida aina yoyote.
Wewe acha kunitukana tena naye kivipi? Wewe vipi wewe?
Sio hivyo unavyofikiria wewe.
Ah, usiniletee kauli zako za ujanani.
Na kama umejichanganya, itakula kwako, atakushenyeta.
Hii, mimi nitachenyentwa. Chenyentwa ndo nini? Mimi nitachenyentwa mimi we. We baba we. We baba unakosemea adabu. Nitakutoa busha la nyuma, haunijui vizuri we. Hivi huyu anajua vizuri ananitania. Ah, hapa nitafute gia kumwingia yule kijana. Usije namuingia kwa njia ya nyuma, si njia ya mbele. Maana ishamvuruga kia Mungu. Ila nitajua cha kufanya. Mimi ndio downtown kitabu hapa jijini. Mtaa yote wananifahamu. Ya kushinda na kitu.
Oya Juma jicho huyo, Juma jicho kapaga. Oya Juma jicho huyo, akili zake hazipo sawa.
Bwana mwenyekiti. Nimechoka bana mambo ya kuzugazuga wenyekiti, umeambiwa unanipa unipe. Nimekuja hapa unipe dokumenti zote nikamilike kuwa mwenyekiti.
Sasa wewe ambacho unaniwe ni nini? Zunguka pita kule.
Haya, nimekuja hapa unikabidhishe dokumenti, mihuri nini, nikamilike kabisa kuwa mwenyekiti wa hichi kimtaa. Sasa fanya hivyo basi sasa hivi.
Wewe hilo daftari uliloshika ni la nini?
Ili nimeshaanza kuonoti wananchi wangu halali naotaka waishi. Likishajaa hili hakuna nobody in nobody out. Hili likijaa ambayo ulikuwa haupo kwenye oda, haupo kwenye oda. Kwa hiyo hili daftari langu ni kwa ajili ya kunotisi wananchi halali.
Sasa mbona kama umekuja kwa shari? Zunguka kule. Huu mlango mimi sifungui huu.
Wa mimi naingia nao huo.
Unaingia nao vipi? Si nimekwambia uzunguke kule.
Mzee nitaingia nao.
Mbona wewe una adabu wewe? Hivi kweli tutaweza kuhudumia wananchi wewe? Nimekwambia zunguka kule, huku sifungui. Natoleaje vitu dirishani? Hivi ni vitu vya serikali hapa, hatuibi hapa.
Sijui unanielewa? Inabidi nikukabidhi kwa heshima na adabu.
Kwa hiyo unasema nizunguke wapi?
Nimekwambiaje? Zunguka mlango huko haufunguki. Mbona unielewi?
Kwani hapo muhuri hautoki hapo?
Swala sio muhuri hautoki hapa. Hiyo sio heshima. Hivi ni vitu vya serikali. Unatoleaje dirishani?
Ah, wewe upumbavu. Sasa huko huko mbele mimi nakuja. Na upumbavu wako. Heshima huna wewe.
Jana mweu kweli huyu.